Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Uwepo wa shule maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum zimekuwa kichocheo cha kuwasaidia watoto hao kuweza kujimudu na kupunguza utegemezi. Awali jamii ilikuwa na mtizamo hasi, hususan wazazi kuwapeleka shule ili kupata haki ya kusoma kama watoto wengine. Kwa sasa uelewa umeongezeka. Nimetembelea shule maalum za Kasamwa na Mbugani kujua kwa undani juu ya wanafunzi hawa wenye uhitaji maalum.
Mayai mangapi? Mawili.
Hapa nakutana na walimu ambao wananijuza namna ambavyo watoto wengi waliokuja vituoni walikuwa na hali mbaya, hawamudu kufanya chochote, lakini kutokana na elimu wanayoipata shuleni sasa wamebadilika.
Watoto hawa ni watoto ambao wanahitaji uangalizi mkubwa katika kuwafundisha kutokana na hali yao ya ulemavu. Hawa watoto ni watoto ambao ukiwafundisha wanafundishika na wanafanya vizuri, na hata hivyo kuna ambao tayari tulishawafundisha wako kwenye elimu jumuishi na wanafanya vizuri madarasani.
Sisi hatufundishi kwamba leo nikishamfundisha kesho aweze kubadilika. Tunafundisha hatua kwa hatua.
Elimu kwa wanafunzi hawa sio rahisi, inahitaji kujitoa zaidi. Ushirikiano wa wazazi uliopo kwa sasa unatia moyo na kuwafanya walimu kuongeza juhudi za kuwaelimisha wanafunzi wenye uhitaji maalum.
Kwa sasa hivi kadiri elimu inavyotolewa, ninaona wazazi wanao mwamko mkubwa, kwa maana kwamba hawawaleti kwa lazima. Wazazi wenyewe wanafika, wanaleta watoto wao, tukiwapa elimu kuhusiana na hao watoto. Kwa mfano wale wa boarding wana uwezo wa kuwaletea mahitaji, mfano sabuni pamoja na mavazi yao, lakini pia wanakuja mara moja kwa mwezi kuja kuwasalimia.
Shule maalum zimekuwa ahueni kwa wazazi, jambo linalotoa fursa kwa wao kufanya shughuli za kujipatia kipato.
Maana anapokuwa anakaa peke yake anakuwa hachangamki, anakuwa amezubazubaa tu, lakini anapokuja hapa namuona anachangamka, na pia kuna vitu anavyojifunza hapa atoki kapa.
Ameshaanza kutulia, ile makelele makelele ile yanapungua. Maana hata kipindi namleta madam alikuwa anasema anatoroka sana, anatoroka wanamfuata, lakini majuzi kati nikuja kuulizia maendeleo ya mtoto, wakasema hizi siku mbili tatu ameanza kutulia.
Takwimu zinaonyesha halmashauri ya mji wa Geita ina wanafunzi 680 waliopo kwenye vitengo 10 maalum pamoja na shule jumuishi zenye watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kama usikivu hafifu, ulemavu wa viungo na hata akili. Afisa elimu maalum idara ya elimu msingi ya halmashauri hiyo Zunaida Alphonse anasema pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali za kujenga mazingira rafiki ya kujifunzia, bado zipo changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa walimu.
Kumekuwa na changamoto pamoja na mafanikio mbalimbali, na changamoto moja ambayo naiona ni kubwa inasumbua sana katika halmashauri yetu ni swala la miundombinu kwenye wanafunzi, yani kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Watoto wenye uhitaji maalum wanafundishika. Ni wakati sasa wa wazazi kutumia fursa ya uwepo wa shule na vituo maalum kuwapeleka wakapate elimu kwa kuwa ni haki yao ya msingi. Kutoka mkoani Geita, Rehema Matowo, Mwananchi Digital.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.